Na michezoni, Peris Chepchirchir na mshiriki wa mbio za nyika msururu wa bara Ulaya Amos Mitei walistahamili jua kali na kuibuka washindi wa makala ya 22 ya mbio za Discovery mjini Eldoret. Mbio hizo zilivutia wanariadha wengi huku mashabiki wakijitokeza kuliwaza macho.
Mbio za Discovery zilianzishwa miaka 22 iliyopita na zimeendelea kusaidia wanariadha wengi haswa ambao wana talanta ya mbio lakini bado hawajafanikiwa kupaa hadi ngazi ya juu.
Concept of Discovery is to find athletes that actually have no background in athletics, give them the opportunity to show their possibilities, give them a chance to become international athletes.
But all I want to say is that this event has been organized very well. I want to thank the
Marehemu Samuel Kamau Wanjiru, mshikilizi wa rekodi ya mbio za London Marathon Emmanuel Mutai, bingwa wa mbio za New York Marathon Geoffrey Mutai na bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop ni kati ya wanariadha waliofaidika kutokana na mbio hizi.
I think it's one of the best race in Kenya.
road running summit in the whole world.
We have a lot of support from federation, from the government.
Before, when the event was going on, we
It's very well organized because it's a local organization. We only bring the sponsor, we only bring the staff, and everything's organized here in Kenya.
very happy organization. So I think that's a plus on our side.
And they were very proud and very successful.
Secondly,
Kama ilivyo desturi, makala ya mwaka huu ya mbio za Discovery yaliyovutia mamia ya wanariadha na mashabiki vilevile. Mbio za kilomita 21 upande wa wanaume ziliorodhesha wanariadha wenye umahiri na uzoefu mwingi. Amos Mitei hata hivyo alistahimili jua kali na kuibuka mshindi wa mbio hizo akitumia saa 1 dakika 2 sekunde 49.6.
Nitajitayarishia sasa kwa National Cross Country ndio niende nishiriki sasa tarehe
Peris Chepchirchir aliyemaliza watatu kwenye mbio za Kisumu Marathon aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 10 upande wa wanawake.
This sponsorship and the cooperation between Rose and Solomon will continue so that we are able to increase the prize monies for our athletes.
Mbio za kilomita 10 upande wa wanawake na zile za kilomita 21 upande wa wanaume za Discovery ziliwavutia mamia ya wanariadha kutoka eneo la Eldoret ambao waliwapa mashabiki wengi sababu ya kushangilia.
Today's race attracted 594 men and over 100 ladies, being the first race for ladies.
Lynn Wachira, KTN Michezo.